Yetu ya kwanza inasemaje bibi?
Mada ya kwanza inasema hivi: je, kuna haja ya kuwa na makaburi ya watu mashuhuri?
Ehe, je, kuna haja ya kuwa na makaburi ya watu mashuhuri kama akina bibi? Maana wewe mashuhuri.
Tafadhali bwana, mimi sio mashuhuri.
Na hii mada imetokana na baadhi ya watu kutokana na misiba tofauti iliyotokea ya watu mashuhuri, wakasema jamani, tunahitaji makaburi ya watu mashuhuri. Tuwaulize bibi, watu wanasemaje kuhusu hili jambo?
Hata mimi sijaelewa maana watu mashuhuri. Maana pamoja na kuwa umeniambia, lakini nataka nijue.
Wakoje?
Dada hapa,
Ni watu ambao wanaojulikana sana. Kwa mfano tuseme Mzee Yusufu, tunaweza tukamwita mtu mashuhuri.
Watu mashuhuri ni watu waliojulikana sana kutokana na kazi zao, kutokana na muonekano wao, kisiasa, kidini, kiuchumi na vitengo vingi.
kama kazi gani watu mashuhuri hao wanatambulika?
Kwa mfano, tuna mtu mashuhuri Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni mtu mashuhuri kutokana na kazi alizozifanya. Kwanza alituletea taifa, pili alituletea Waafrika kujulikana, tatu alieneza Kiswahili.
Lakini kuwa maarufu, kujulikana sehemu zote, kufanya kazi nzuri, na umaarufu wengine wa siasa, kusaidia watu kama vile Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umaarufu mwingine unakuja pengine mpiganaji vita, umaarufu mwingine hata jambazi mkubwa, yani vote tu maarufu.
Kuna haja ya kuwa na makaburi ya watu mashuhuri au watu maarufu?
Asante. Kwa jinsi mimi ninavyoelewa, haja ya kuwa na makaburi ya watu maarufu ni vizuri sana. Kwanza unakuwa unajiwekea kumbukumbu kwenye vizazi vipya vilivyopo na vinavyokuja.
Kitu kingine naweza kuzungumzia umuhimu wa makaburi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa upande wa sisi tunaoamini Mungu wa Israeli, kwamba watu huwa tunasafiri kwenda kule kwa ajili ya kwenda kuona kaburi la Bwana Yesu pale alipokuwa amezikwa na ni nini alifanya. Tunaenda kule tunapokea nguvu, tunapokea kitu kipya.
Sasa utapokeaje nguvu huku? Nguvu gani unaenda kupokea kwenye kaburi ya mashuhuri ya watu wa hapa?
Mtu mashuhuri
Una nguvu gani unaenda kupokea hiyo? Hebu tuambie, wakati mtu kashakufa, nguvu gani unaenda kupokea?
Nipe nafasi nijieleze.
Aya, jieleze.
Naeleza kwa upande wa dini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ninapokwenda kule ninahisi na gain kitu kipya. Ndio maana hata Waislamu huwa wanasafiri wanaenda kule kuhiji. Kuna kitu wanaenda kupokea kule, na wakifika kule wanaonyeshwa historia za watu mbalimbali waliofanya vizuri katika dini. Kwa hiyo nakuwa kiimani.
ambao ni watu mashuhuri hao.
Walikuwa ni mashuhuri kwa upande wa dini.
Watu wameshuka na wengine wameingia, na sasa hivi tunaendelea na mada yetu. Sasa kwa nini watu wanapenda kwenda kwenye makaburi haya watu maarufu? Kitu gani wanakipata?
Kaburi la mtu maarufu linanisaidia nini kama mimi? Kwa sababu kama mimi mfano nishakufa, alafu nimekuwa maarufu, umaarufu wangu wa nini? Kesho kesho kutwa wataimba umefulia, watafanya maigizo, ndio iko hivyo. Watamaliza, utakusha muda wako, watakuja mwingine, wanakuja wasanii wengi. Wewe niambie tu, watu wangapi washasahauliwa hapa? Kina Alistar tu hapa tushawasahau.
Kama nani?
Wapo hai na wazima, hatuwakumbuki kabisa.
Naye alikuwa mtu mashuhuri.
Sana Alistar, wewe ukumbuke, kumbe
Haya, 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 moto umewashwa hapa.
tunasahau, yani hakuna kitu.
Haya, sawa.
Labda umashuhuri labda sijui wa watu wa dini, Waislamu au sijui wa Kristo, labda akafanya kitu kikubwa, labda hiyo angalau itamvutia mpaka wakule.
Kwa hiyo
We mimi mwanamuziki mimi sijulikani Marekani, najulikana Watanzania wanaoishi Marekani. Sasa umashuhuri upi huo? Huyo Kanumba anamjua nani hapo Marekani? Nani anamjua?
sio alikuja wa Marekani hapa.
Sisi wenyewe tu tunajuana. Kwa hiyo mashuhuri unakuwa kwetu tu, na tutakuja kufanyiana ujanja, wanyang'anyane watu hela, mwisho wa siku watagombana.
Sasa hivi basi twendeni tukaangalie zoom in, ambayo ni kuzama ndani, kusikiliza undani zaidi kuhusu mada yetu ya kwanza. Na huyu ni mchezaji filamu za Kitanzania, ana jambo fulani la kutuambia. Basi tuzame ndani naye, tukiibuka tutaendelea na mada yetu.
Kuwa na makaburi ya masuperstar ama watu maarufu, kwa upande mmoja naona ni muhimu, lakini kwa upande mwingine sioni muhimu sana. Kwa maana gani? Unaposema hii ni sehemu ya kuzika mastaa na hii ni sehemu ya kuzika watu ambao sio mastaa, Tayari ushaleta mgawanyiko fulani ambao sidhani kama una umuhimu sana. Lakini pia kwa namna nyingine kama watu watasema okay, tuwe na sehemu ya kuwazikia mastaa kwa sababu maalum, labda sehemu ya kivutio labda cha watalii, kusema okay, labda kama tungekuwa tuna makaburi ya mastaa, kwa maana hiyo tunasema okay, labda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kaburi lake liko hapa, tutaliona kaburi la Kawawa liko hapa, tutaona kaburi la Amina Chifupa liko hapa, tutaona kaburi la Kanumba liko hapa. Kwa mtu akitaka kuja kutembelea makaburi ataona watu wote kwa sehemu moja. Ikitokea sasa labda inapitishwa kuwa tuwe na makaburi ya watu maarufu, viwekwe vigezo, watu wawe serious kiukweli, tuonyeshe mchango wetu kwa jamii. Unaona, isifikie kipindi tukapotosha jamii, mwisho wa siku mtu anakufa anaenda kuzikwa kwenye kaburi la watu maarufu. Ifikie kipindi tuone impact ya mtu katika jamii. Kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa sisi kama maarufu tuvifanye, kama kufanya usafi wa kuonyesha mfano wa usafi wa jiji letu, labda tukaanzisha kampeni kusema sisi tutafagia mitaa yote, kuonyesha kuwa jamii inatakiwa ifanye vile. Kwa hiyo tunaibadilisha jamii. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vionyeshwe, au vitu kama hivyo mtu akivifanya au ana credibility ya yeye kuweza kuingia katika ile safu ya kuwa mtu maarufu. Isitokee tu mtu kafanya kitu cha ajabu tu hapa amejulikana sana, kesho anakufa kashaingia kule, kiasi kwamba hadi ile eneo linakuwa halina heshima tena ama halina hadhi tena kimataifa. Kama watu wataamua wafanye katika kitu kama hicho, kiende katika level za kimataifa, kiasi kwamba mtu aone sababu ya kufunga safari kutoka labda Marekani ama Singapore ama wapi, aje kusema naenda kutembelea kaburi la, kama vile ambavyo tunaenda kutembelea makaburi ya Farao ya Egypt, tunaenda kuangalia pyramids. Tunajua kabisa okay, tunaenda kuangalia pyramids. Kwa na hii kitu iwe na hadhi kama hiyo, ita make sense. Lakini isipokuwa hivyo, sioni kama kuna haja sana ya kuwa na kitu kama hicho.
Na hiyo ndio ilikuwepo Zama Ndani. Natumaini kwamba mmepata mwanga kidogo kuhusu mada hii yetu ya kwanza. Hapa tulikuwa tunachekeshwa sana na mzee Yusufu, ingawa yeye ni mtu mashuhuri, lakini hakubaliani nalo kabisa.
Mashuhuri.
Si tumuulize.
Tumuulize sasa alikuwa amezungumza nini hapa mwisho?
Kwanza tutaweka mgawanyiko. Okay, kwa raha kwamba ile kwamba na mimi nataka kumtazama mtu fulani kwa Watanzania kama Watanzania. Inaweza ikawa sawa, raha ni nzuri sawa, lakini je, kila mtu anatazama makaburi anapenda? Kuna wengine wanaogopa kwenda makaburi.
Sawa, tushushe watu alafu tukirudi tutaendelea na mada yetu. Watu wameshuka na sasa hivi tunaendelea na mada yetu. Sasa kitu gani mbadala kinachoweza kufanyika ili kuenzi ile kumbukumbu ya watu ambao mashuhuri? Kaka hapa.
Kitabu cha historia ya kukumbuka watu wa zamani maarufu viwepo, na kaburi pia vile vile inatakiwa liwepo,
Lakini vitabu ni bora zaidi kwa sababu vitamfikia kila mtu.
Ni kweli.
Naona kufika kwenye kaburi la mtu, kwa mfano Nyerere kazikwa wapi Butiama, mwingine hana uwezo wa kufika Butiama, taarifa zake atazipataje? Kwa hiyo atazipata kwa njia ya vitabu.
lakini lina ulazima, lazima kaburi la mtu maarufu liwepo na vitabu vya historia mtu anaweza akasoma.
Na sasa hivi ni wakati wa Buzz Pops. Twendeni basi mitaani tukasikilize mahojiano tofauti kutoka kwa Watanzania.
Kuna umuhimu wa kuwa na makaburi ya watu maarufu kwa sababu.
Kwanza inakuwa ni kumbukumbu nzuri kwa wale masuperstar. Kwa mfano.
Nyerere, Kawawa au kina nani, wote wangetengewa labda sehemu yao moja. Inarahisisha hata wananchi wenyewe kwenda sehemu hiyo kwa ajili ya kumbukumbu.
Maarufu ni hapa duniani, ukishakufa hakuna umaarufu wowote. Unapozikwa wewe, napozikwa mimi, napozikwa tajiri, napo mtu maarufu yoyote, sawa, wote tunaingia ardhini. Hamna haja ya makaburi ya mtu maarufu wala mtu wa hali ya chini. Bora nikifa popote nazikwa, na yeye akifa popote anazikwa.
Kwa hiyo tunapaswa wote tuzikwe sehemu moja na bila ubaguzi wote, maana sisi sote ni udongo na tutaenda udongoni tu.
Tumerudi kutoka kwenye Buzz Pops na sasa hivi tunaendelea na mada.
Kama ukizungumza pyramid, ukizungumza Mwalimu Julius, kuna vitu vikubwa. Nani kaleta uhuru? Ni nani utataka kujua? Lakini huwezi kusema ukamzungumzia eti Amina Chifupa kafanya nini?
Yaani huwezi kusema Mzee Yusuf kafa aliimba nini?
Nyimbo za taarabu.
Nyimbo gani ambayo ilimshinda Beat City Beat Sadi? Umeona, hakuna umashuhuri huo.
Hawana la kusema, hawana.
Nataka uwepo umashuhuri haswa, sawa eh?
Uongo jamani.
Uwepo hasa umashuhuri hasa ule umashuhuri, sio huu superstar wa TV ni huu mmechekesha ni kama no.
Ambao ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Uwe umashuhuri wa kweli kweli ambao mtu utamvutia kwamba ni lazima nikamuone.
Wa kupambana.
Eti naimba alamba alamba, unaniambia nikifa utakuja kuniambia
Na ni
Unatuburudisha.
Kwanza nakurudisha kwenye sherehe nyumbani.
no, haini. Unidanganyi.
Ngoja, ngoja.
Sawa, utaburudisha.
Msikilize, mwachie, msikilize kwanza.
Dada anataka kusema, dada.
Nimekuelewa, nakubali yote, naburudisha.
Msikilize zamu yake.
Lakini naburudisha, nasaidia nini katika jamii? Kuburudisha tu
Kuongeza maisha ya watu kuishi, wanacheka.
bado haitoshi kuwa umashuhuri. Maanake umashuhuri ni kitu kizito sana,
Kweli.
Labda tuwaulize wananchi.
kizito sana. Huwezi kuwa mashuhuri huu, umashuhuri huu wangu mimi, huu sio umashuhuri huo unaosemwa wakina Mwalimu, ule umashuhuri kweli, umashuhuri wa Sokoine.
Tuwaulize wananchi.
Watu hawausemi seme tu, wanakumbuka watu wepesi wepesi tu. Wale ndo watu ukasema wale mashuhuri, wale ni wa kusomwa kwa sababu wamesaidia nchi, wamesaidia wananchi. Unaona? Wamesaidia watu wanaosaidia maskini, walisaidia hivi na hivi. Bora basi ukaniambia mengi mashuhuri. Lakini utaniambia mashuhuri bwana, niambie mashuhuri katengeneza uwanja mpira. Angalau vipo nani katengeneza? Fulani bwana, yule ni mashuhuri. Lakini hunambii mashuhuri wa kuimba muziki.
Wanasema kwamba wengine wamesema kwamba huu mashuhuri uwe una faida kwa jamii. Wewe umeacha alama gani?
Ni kweli kabisa, Watanzania ndani ya Minibuzz wameweza kuongea. Wengine wamesema yanafaa kuwepo, wengine wanasema hayafai kuwepo, wengine wamesema tutaka vitabu, lakini haswa tuangalie umashuhuri unaolengwa umashuhuri gani? Kuna watu wametolea mfano mashuhuri, mtu amejenga nchi, amewafanyia nini wananchi? Sio mashuhuri kama Bikiroboto. Mi maarufu kama alivyosema Mzee Yusuf, maarufu.
Nachekesha tu, lakini tutakukumbuka kwa ajili ulikuwa unatuchekesha.
Sio tatizo, sio tatizo, lakini nisiwe kama nabii, nisiwe kama kaburi langu lisiwe kama nabii, ndio hapo.
Mimi hapa kila nikikuwaza nitakuwa na cheka.
Maradona kaabudiwa huyo.
Umeona eh?
Haya, tumemaliza mada ya kwanza, twende kwenye break. Tukirudi tutaanza na mada ya pili.